Haleluya, haleluya, haleluya! Mpendwa, natumai uko sawa. Natumai kwamba Bwana amekuhifadhi, amekulinda. Naona leo kuna jua na tunamshukuru Bwana, maana juzi kulikuwa na baridi sana, lakini kila hali, kila msimu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana yote ni mipango yake. Kuna kitu ambacho naona umeitazama kila mahali, kuna gumzo kila mahali, watu wanalalamika, watu wako na huzuni, watu wanaangalia taifa haiendeshwi vizuri. Tumeona magazeti kichapishwa, zile opinion poll zote zinasema taifa haichukui mkondo nzuri. Kuna shida katika taifa la Kenya. Ukiangalia kila siku, yule ambaye anaitwa Auditor General akiibuka, unavunjika moyo, maana kuna mambo haiendi sawa. Na tutakuwa tunaangalia, Biblia inasema utawala ya waovu haitadumu daima dawama. Hicho ndicho kichwa cha somo letu leo. Utawala ya watu waovu haitadumu daima dawama, haitadumu utawala. Tumejua watu wengi sana waligandamiza watu wao. Tunajua viongozi wengi sana walitesa watu wao. Tunajua viongozi wengi kote duniani walihakikisha kwamba wamefilisisha watu wao kwa manufaa yao, lakini mwisho wao inahuzunisha, maana uongozi iko na kikomo, uongozi iko na mwisho. Hautakuwa katika hicho kiti milele. Kuna wale walikuwa mbele yako na pia we utaacha kabla Yesu arudi. Utawala ya waovu haitadumu daima dawama. Nikitumia hiyo neno dawama, ni kusisitiza hiyo neno, utawala ya waovu haitadumu dawama. Na kila mara mi kuambia, natoa maandiko, somo katika Biblia. Kwa hivyo tuone kitabu cha Methali, Methali 125, Methali 120, samani Zaburi, Zaburi 125. Najua kama we ni mwanafunzi wa Biblia unajua Zaburi inaisha 150 na Methali inaisha katika sura 31. Kwa hivyo ukiona hizo unajua kweli amekosea. Nikisema Methali 125 unajua iko tatizo. Kwa hivyo naongelea Zaburi 125, tutasoma 1 hadi 5. Biblia inasema wanaomtegemea Mwenyezi Mungu wako kama mlima Sioni ambao hautikisiki, bali wabaki imara daima. 2, kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Mwenyezi Mungu awazungukavyo watu wote. Nitarudia hiyo. Kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Mwenyezi Mungu awazungukavyo watu wake, tangu saa sasa na hata milele. Waovu hawataendelea kutawala nchi ya waadilifu, wasije waadilifu nao wakafanya maovu. Daudi anazungumza mambo haya na anasema kwamba wanaomtegemea Mwenyezi Mungu wako kama mlima Sioni ambayo haitisikiki au tikisiki, bali wabaki imara daima. Kwa hivyo wewe ukimtegemea Mungu licha haya yote, ujue kwamba Mungu atasimama nawe. Najua wafanyikazi wa uwanja wa ndege wako na tashwishi kwa ajili ya ajira yao, lakini nataka nikuambie wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Zayuni. Bwana atakulinda. Wanaomtegemea Mungu wanalindwa. Hata uchumi ikiwa mbaya, wanaomtegemea Mungu hawatakosa lishe. Wanaomtegemea Mungu hawatakosa kulipa kodi.
Wanaomtegemea Mungu watoto wao hawatakosa karo. Wanaomtegemea Mungu ni kama mlima Sioni ambaye haitikisiki, wabaki imara daima. Hata wakiiba vipi, hata wakiiba, hata wakiuza, hata wakitafuta njia ya kuiba, wewe hautakosa chako, maana umemtegemea Mungu. Wataiba, waliiba na watazidi kuiba, lakini chako ni kumtegemea Mungu. Wakati unamtegemea Mungu unakuwa kama mlima Sioni ambaye haitikisiki. Wataiba, wataangusha mashirika ili waweze kuziinua nunua, lakini mtegemea Mungu hakuna siku atapungukiwa. Maana wewe uko na mchungaji wako ambaye anakulisha katika majani mabichi, ambaye anakuongoza katika maji matulivu. Kwa hivyo mtegemee Bwana, mambo yawe magumu, mtegemee Bwana. Jana ni siku ya kwanza nilikuwa naona ile mjarabu mahojiano na waziri ya mambo ya barabara na uchuuzi. Nikavunjika moyo vile anajibu maswali, nikazima televisheni nikaenda kulala. Nilikuwa na ile wazo nifuatilie yote, lakini nilivunjika moyo. Kuna mambo mengi, kuna alama dukuduku, kuna maswali mengi kuliko majibu. Nikavunjika moyo. Kwa hivyo Biblia tuambia hata hali iwe magumu vipi, mtegemea binadamu Mungu atazidi kuwa mlima Zayuni. Kama Yerusalemu inavyozungukwa na mlima, ndivyo Mwenyezi Mungu anawazungukavyo watu wake. Mungu anajua watu wake. Hata akaambia Paulo, kwa hiyo mji niko na watu wangu. Akaambia Eliya, katika hiyo mji niko na nabii wangu 7,000 ambao wajashujudia miungu wa Baali. Mungu ako na watu wake, anajua watu wake, anajua watu wake wanaishi wapi, anajua watu wake wana mahitaji, anajua watu wake wamepungukiwa. Mungu anajua watu wake, ndio maana atajitokeza kwa wakati ufaao. Wakati Farao alikuwa anagandamiza kuwatesa wana wa Misri, akiona hawa tu ni watumwa, hawa wajui lolote, hawa ni watu ulimuduni, hawa watu ni wafanyikazi wetu. Mungu alijidhihirisha akakuja. Maandiko yanasema kilio cha watu wake kilimfikia na akakuja chini na akaweza kuwakomboa. Kwa hivyo Mungu anasikia watu wake, anawazingira kama milima, anakuzingira na mabaya, anakuzingira na maovu, anakuzingira na ukosefu wa ajira, anakuzingira na hasara kwa biashara, anakuzingira. Kuna wakati watu wengi sana nimeona, wakati watu wanasimamishwa, tunaomba. Wakati Kenya Airways ilikuwa inavuta watu, kuna watu wetu tuliombea, tukaambia Bwana wazingire, na watu walivutwa, wale wakasimama. Maana Bwana anazingira watu wake kama mlima. Anajua mimi nimefanya kwa uwanja wa ndege, naelewa mambo yote, naelewa kitu ambacho kinaendelea. Watu sasa moyo wao imehuzunika sana, maana unaambiwa kwamba itabidi ufanye kwa masharti ya wale watu, na ukiangalia katika ile makubaliano wameruhusiwa kuagiza huduma kutoka nje, na ukiangalia Wahindi, wa Nepal, wa Bangladesh ni watu ambao wanafanya kwa mshahara mdogo sana, huwezi kuwalinganisha na Mkenya. Kwa hivyo inaonyesha watu wengi watatolewa nje, lakini mtu ambaye anamtegemea Bwana, unga yako iko. Yule ambaye anamtegemea Bwana, mafuta yako iko. Yule ambaye anamtegemea Bwana hata lala njaa. Wanaomtegemea Bwana, Mungu anawapigania. Sijui unamtegemea nani?
Sijui umeweka imani yako kwa nani? Leo ningependa nikuambie, mtumainie Bwana. Unajua tumevunjika moyo sana tukiangalia zile vitu viongozi wanafanya, tukiangalia vile wanaishi kwa ustaarabu, tukiangalia tabia zao, tunajihuzunisha sana. Unajiuliza itaisha lini? Tutaelekea wapi? Ufisadi imetanda. Lakini nataka nikuambie, chako ni kumtumainia Bwana, maana wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Sioni ambaye haitingiziki. Bwana anazingira watu wake kama milima, anakuepusha na mabaya, anakuepusha na janga, anakuepusha na magonjwa, anakuepusha na mambo mabaya, maana wewe umemtegemea. Na napenda hivi, tangu sasa hata milele. Ulinzi wa Bwana si wa sasa peke yake. Msaada wa Bwana si wa sasa peke yake. Ufadhili wa Bwana si wa sasa peke yake. Kudumishwa wa Mungu si wa sasa peke yake. Anaihakikisha kwamba ni ya umilele. Mungu akikubariki ni ya milele. Wataongoja ufilisike, lakini hautafilisika. Wataongoja uombe, lakini hautaomba. Wataongoja ukuwe kwa shida, hautakuwa kwa shida, maana wewe umemtegemea Bwana. Siku hizi kuna ile kitu watu wanasema, ukiweka picha na mke wako, kuna wale watu wa kamati chafu ambao wanasema hao watawachana. Nataka nikuambie, mtegemee Bwana, anakupa vitu vya milele. Kama ni ndoa ni ya milele, kama ni biashara amekwambia weka, hiyo biashara inakuwa ya milele. Gamaliel akaambia wale viongozi wa Wayahudi wakati ambao walikuwa wameteka nyara, wameshika mitume, akawaambia kama ni ya Bwana hamtaweza kusitisha, lakini kama ni kazi ya binadamu itakoma. Kwa hivyo kuna vitu vya Mungu, kuna biashara ya Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu amekelea mikono, na Mungu akiekelea mikono hakuna binadamu anaweza kupangua mipango ya Mungu. Kwa hivyo wewe hakikisha umejisalimisha kwa Bwana. Hakikisha mpendwa unamtumainia Bwana. Hakikisha mpendwa unapenda Mungu. Hakikisha mpendwa yako yote umemwachia Bwana. Tatu, waovu hawataendelea kutawala nchi ya waadilifu. Kwa hivyo wakati ambapo we ni mwadilifu, kimombo inasema the righteous. Wakati we ni mwadilifu, wakati unapenda haki, wakati unaishi kwa utakatifu, hakuna siku wale watu waovu watatawala. Waovu wanatawala maana sisi tumeleta unafiki, maana tuko na udanganyifu, maana Ukristo imetiwa maji, maana watu hawana utakatifu. Ndio maana waovu wanapata nafasi kutawala watu wa Mungu. Waovu wanapata nafasi kudhibiti kanisa. Waovu wanapata nafasi kunyoshea kidole la lawama kwa kanisa. Waovu wanapata nafasi. Ukiangalia waovu ndio wanapewa Rhema Fest 3 imekuwa na wanasiasa wako kanisani wanapewa madhabahu, alafu jioni wako kwa vileo. Ukiangalia hata ya Owuor alipatia Salasya platform akampea madhabahu, jioni Salasya analewa. Wakati waovu wanatawala, tuna kanisa ikiruhusu waovu, hata sisi tunakuwa waovu. Wasije waadilifu nao wakafanya maovu. Wakati tumeruhusu waovu, wakati sisi tumepea waovu nafasi, hata sisi tutaiga tabia zao. Ndio maana makanisa imekubali ushoga, imekubali ubasha, imekubali usherati, imekubali masengenyo, imekubali wivu, imekubali mabishano, maana tumekubali waovu waweze kutawala. Lakini Bwana amekataa, waovu wataendelea kutawala nchi ya waadilifu. Kwa hivyo ni wajibu wako mpendwa, ukuwe mwadilifu, na wale watu waovu watapata nafasi. Wamepata mpenyo, maana sisi si waadilifu. Viongozi wakatili wanapata nafasi, maana kuna Mambo mabaya inaendelea ndani ya kanisa. Nimekuwa katika nimehudhuria hafla nyingi ya makanisa, na unapata pale hata wachungaji wanaambiana ukweli bayana, uchafu ambayo iko ndani ya kanisa. Unaona uadilifu imepungua, ndio maana watu waovu wanapata nafasi ya kutawala. Kwa hivyo wewe jichunguze leo, kuwa mwadilifu. Viongozi waovu wataogopa, lakini wanaangalia, hakuna mtu wa kuwakanya, hakuna mtu wa kuwaonya, hakuna mtu wa kuwarekebisha, maana hata hao hukumu yao itakuhukumu, dhamira yako itakuhukumu. Utaambiaje mlevi ache ulevi kama wewe unakunywa kisiri, unakunywa faragani? Utaambiaje wanasiasa wache usherati na we mwenyewe uko na zile mahusiano ambazo hazifai, wanaita chini ya maji? Nataka nikwambie mpendwa, kuwa mwadilifu. Wale watu ambao unawaambia huyu mtu ni muovu hawatapata nafasi, maana mtu muovu hawezi kutaka kuongoza watu waadilifu, atajihisi yeye ni mtenda dhambi. Mara nyingi sana kuna watu mnakaa nao wanajitoa, wanasema sifai hapa, maana dhamira yao iwaruhusu. Lakini unapata Rema Fest, wanasiasa wanapewa jukwaa, wanapewa nafasi, wanasema oh, tumeonyeshwa na Mungu, Babu Owino ni kiongozi. Alafu baada ya siku kadhaa Babu Owino na Sifuna wako kwa baa. Ulionyeshwa nini? Ukiwa mwadilifu, viongozi waovu hawatatawala. Lakini makanisa tumeweka motivational talk, tumeweka biashara zetu, tunaacha kuhubiri ufalme wa Mungu, tunahubiri purpose, tunahubiri sijui impact. Ndio maana tunapata shida. Tatizo ni wewe kuwa mwadilifu, wataogopa kukudanganya, lakini juu wewe unakubali ongo. Makanisa yanapokea bahasha kuruhusu wanasiasa wapige siasa, waovu wakitawala, hata sisi tutakuwa waovu. Maana kwa umekula chake utamwambia vipi? Miaka za nyuma nilipenda siasa sana, na nilikuwa napatikana katika zile kamati zao, na ilikuwa vigumu sana kwako kumkashifu, maana umeshakula kwake, umekula kwa huyu, umekula kwa huyu. Hata akifanya maovu hautakuwa na hiyo ujasiri ya kumkashifu. Ndio maana uchaguzi uliopita nilisema sitakuwa kwa mrengo yoyote, sitahudhuria kikao cha mwanasiasa yoyote. Ndio maana nipate ujasiri. Akiiba nasema unaiba, akiwa mtu mkatili nasema wewe ni mkatili, akiwa mtu waongo nasema hii ni mbaya. Ndio maana nahubiri, dhamira yangu iko safi, hakuna mtu ambaye nilikula chake wakati wa siasa. Waovu wakitawala, utajua aje unaongozwa na watu waovu? Utajua aje watu waovu wako katika madaraka? Utajua aje watu waovu wanatawala? Ni rahisi sana. Utajua watu waovu kama watu wanalalamika, kama migomo iko kila mahali, kama kilio kiko kila mahali, wafanyikazi wanalia, wakulima wanalia, wafanyabiashara wanalia, kanisa inalia, kila mtu analia. Ujue pale unaongozwa na waovu. Wakati watu wanalia, kila mitaa watu wanalia, watu wanalia upungufu ya maji, watu wanalia ukosefu wa ajira, watu wanalia mambo mabaya, watu wanalia uchumi mbaya. Ujue unaongozwa na watu waovu. Kitabu cha Methali 29. Nataka tu nikupee mwongozo ujue kama unaongozwa na watu waovu ama ni watu waadilifu. Methali 29:2, maandiko inasema waadilifu wakitawala watu furahi, lakini waovu wakitawala watu ulalamika. Kwa hivyo watu waadilifu wakifurahi, wakitawala watu wanafurahi, watu wanafurahia, watu wanajivunia. Tumeona mara nyingi sana zile hafla za kitaifa, mtu analipwa aende, Mtu anapewa pesa aende na kisha, maana mtu ajivunii. Watu wafurahii, watu wafurahii, watu wafurahii ufisadi, watu wafurahii vile nchi inaongozwa, watu wafurahii, watu wanapotea, abduction kila mahali, familia zinalia, hakuna haki kila mahali. Watu waovu wanasababisha watu walalamike. Hata ukiwa na mwajiri ambaye ni mtu muovu, utalia, maana utafanya katika mazingira ambayo haifai. Lakini ukiwa na ule mtu ambaye ni mwadilifu, utafurahia kufanya kazi pale. Kuna watu unapata wanapata mshahara, wanaitwa kwa kazi ya mshahara mkubwa, lakini mahali wanafanya wametosheka, maana ule anaongoza ni mtu mwadilifu. Wanakataa mshahara mkubwa, wafanye kazi hapa juu ya mazingira inapendeza. Watu waovu wanafanya ulalamike, unalalamika. Wakati hata sipendi kusoma gazeti, maana inahuzunisha sana. Watu wanalalamika, biashara zinafungwa, watu wanalalamika, bidhaa muhimu inakuwa ni shida kupata, watu wanalalamika. Ukiangalia maji, siku hizi watu wanateka maji, unapata foleni ni ndefu, watu wanalalamika. Watu wanalalamika sakata, watu wanalalamika ufisadi kila mahali, watu wanalaghaiwa, watu wanalalamika, maana watu wanaotutawala ni waovu. Hicho ndo inakusaidia kujua watu ambao ni waovu. Kitu cha pili cha kukusaidia kujua ni watu waovu, maana wanakula wakati isiyofaa, wanakula wakati isiyofaa. Unajua kisiasa, wanajua kwamba siasa ni interest, siasa ni maslahi yangu, naweka matakwa yangu mbele. Lakini kuna wakati ya kukula na kuna wakati si ya kukula. Unapata watu amechaguliwa mwaka moja, ameshakula, ameshaiba, kukula wakati usiofaa. Hiyo ni wakati ya kuweka muundo msingi, hiyo ni wakati ya kuweka mikakati, lakini we pale umeanza kukula. Kiongozi muovu anakula wakati usiofaa, anakula pesa isiyofaa, akikula ya hospitali, akikula ya elimu, akikula barabara, akikula zahanati, wengine wanakula mpaka makaburini. Hapa Nairobi kuna makaburi wenye walikula pesa makaburi mpaka leo hiyo kesi ilikunywa maji. Tunajua Goldenberg, tunajua Anglo Leasing, wale watu wako pale wanakula minofu na waliiba pesa wa Kenya, wanakula wakati usiofaa. Watu waovu wanakula wakati usiofaa. Tutaenda kwa mimi ndasoma kwa kimombo kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 10:16. A country is in trouble when the king is youth and the leaders feast all night. Kama kuna viongozi ambao wanajulikana hapa Kenya ni Wakenya. Wakenya wanajulikana kwa kupiga sherehe, wanapiga sherehe Dubai, wanapiga sherehe nchi za ughaibuni, inajulikana. Na ukiangalia viongozi wetu ni watu wachanga, viongozi wa bunge ni watu wa young. Kwa hivyo Biblia tuambia taifa, a country is in trouble when the king is a youth. Ndio maana lazima tupige hesabu. Tunachagua vijana, lakini vijana wanatuangusha. Vijana wanafanya biashara kuuza uwanja wa ndege. Vijana wanafanya biashara ya kuuza na kupeana zabuni ambazo hazina usawa, hazina faida, hazina mwelekeo, na wanapiga sherehe usiku. Ukiangalia wakati huu viongozi wetu wanapiga sherehe, Enda sasa, tuko jioni, enda upande wa Kilimani, enda upande wa Westlands, enda upande wa Nairobi West, hautakosa kiongozi wako. Enda Thika Road, hautakosa kiongozi wako anapiga sherehe. Wakati kiongozi wako anapenda sherehe na ni kijana, lazima ulalamike. Uko taabani, Biblia inasema uko kwa shida, wakati mfalme ni kijana na watu wanapiga sherehe usiku kote. Ukiangalia viongozi wetu, 90% wanalewa, 90% wanakunywa pombe. Hata wale ambao wanasema wameokoka wanakunywa mvinyo, wanakunywa mvinyo. Wakienda katika nchi ya ugaibuni, wanaenda pale wanapewa kikombe. Kwa hivyo ni nchi ya watu wa sherehe. Kuna hata kiongozi alikuwa anasema, baba, ukichaguliwa punguza bei ya pombe, maana ni nchi ya sherehe. Hakuna taifa ambayo iko na sherehe kama Kenya. Ukiangalia wa Nigeria, ukiangalia wa Tanzania, wote wanaleta vibao vyao Kenya, maana wanajua iko sherehe, wanaleta burudani hapa Kenya, maana viongozi wetu wanapenda sherehe. Kwa hivyo ningependa nikuambie, nchi ikiongozwa na waovu inakuwa katika shida. Tuendelee. But a country is fortunate to have a king who makes his own decision and leaders who eat at the proper time, who control themselves and don't get drunk. Kwa hivyo nchi iko na heri, nchi iko na amani, nchi iko na ustawi, nchi iko na kuongezeka, wakati ambapo viongozi wanafanya uamuzi yao hao wenyewe. Niko na kitabu ambacho nimeandika kinaitwa The Quisling System. Wale ambao ni vibaraka, uongozi na uamuzi inafanywa mahali, watu wanakaa mahali wanafanya uamuzi, watu wanakaa mahali wanasema tufanye hii, tuuze hii. Yaani kiongozi hana nguvu, maana uamuzi imefanywa mahali. Nchi inahuzunika sana, ndio maana watu wanalalamika, maana viongozi hawajui lolote. Uamuzi inafanywa mahali. Watu waovu, watu waovu, watu waovu wanasababisha watu walie. Watu waovu ni watu ambao ni wale tunaita watu wa imla. Imla yani dikteta. Wanataka kuuza hii na wataki kuulize swali, wanaongeza ushuru, wataki kuulize swali, wanachukua mikopo na wataki kuulize swali, wataki kutoa takwimu, wataki hesabu. Kazi yao ni kukopa, lakini wataki kuwajibika, maana si waadilifu. Wanaua watoto maana wameuliza swali, umenunua hii, umechukua hii na ni ngapi? Unaua vijana, unateka nyara vijana. Watu waovu wanasababisha watu walie, wanasababisha watu walalamike, wakati kila mtu analalamika, maana waovu wanatawala, na wakitawala, Wakristo wakinyamaza, wanakuwa pia waovu. Nchi haiwezi kustahili wakati watu ni waovu. Watu waovu ndio wale wafisadi. Unapata mtu, tumeona karibu kila kaunti ufisadi ambayo iko pale. Tumeona vile watu ubadhirifu wa fedha, tumeona vile watu wanaiba, maana waovu hawana haya. Mtu muovu hana haya. Lakini ujue Bwana ataruhusu wakati wewe utazidi kuomba, wakati utaomba Mungu kwa haki, wakati utaomba Mungu kwa kweli, wakati utaomba Mungu kwa roho, wakati utakuwa mtakatifu, wale watu waovu watapotea moja baada mwingine. Maana Mungu hawezi kuruhusu watu waovu watawale wenye haki, watawale watu ambao ni wajibikaji, watawale watu ambao ni waadilifu. Mungu hawezi kukubali. Biblia inasema Bwana ndiye anaweka viongozi, naye ndiye pia anawatoa. Vile Mungu alitoa Sauli, Vile Mungu alivyotoa Sauli, anaweza pia kutoa watu waovu. Mungu angeruhusu Sauli aongoze watu watakatifu. Hivyo ndivyo Mungu ataruhusu wale watu ambao ni wa imla, wale watu ambao ni wakatili, wale watu ambao ni watu wezi, wale watu ambao ni wafisadi, watawale watu waadilifu. Tumeona pale Uganda, Idi Amin alikuwa hatari, mwisho wake ilikuwa namna gani? Tunajua Mobutu Sese Seko wa demokrasia ya Kongo yake iliishia namna gani? Tumeona watu kama Jammeh, tumeona watu wakatili, yao inaisha vibaya sana, maana mtu amekuwa muovu. Kuna viongozi walichaguliwa, walikuwa wazuri sana, lakini tamaa ikawafanya wakuwe waovu. Nataka nikuambie, Bwana atakutoa. Bwana anaweza kukutoa. Tumeona watu wanatolewa, wanalia. Tumeona watu wanatolewa. Unajua Bwana atakuchapa. Nilikuwa nifunze kuhusu fimbo. Nifunze kuhusu fimbo. Lakini kabla fimbo ikuangukie, lazima ujue uko namna gani. Kama we ni muovu, ujirekebishe. Hakuna haja umalize vibaya. Hakuna haja umalize vibaya. We ni Mungu amekuamini. Unajua Mungu kukupea nafasi kuongoza watu wake ni imani Bwana amekuwa nayo. Si ati we ni bora, lakini Bwana amekupa neema. Kwa hivyo usipuuze, usikuwe mtu ambaye anadharau hiyo neema kwa kukuwa muovu. Wakati we ni msherati, we ni kiongozi msherati, we ni kiongozi ambaye anapora mali ya umma, ujue Bwana hataruhusu uongoze watu ambao ni waadilifu. Watu wanalia, kilio chao kitafikia Bwana na Mungu atakushughulikia. Watu wanakesha, ukiangalia makanisa yanakuja pamoja, yanasema kweli tunaonewa, yanaona kweli tu, wakati huu ni sisi. Kilio chao watu sipuuze. Mungu ataruhusu. Mungu ataruhusu ukue pale unaangalia tu kanisa. Oh, jua Mackenzie. Sasa tunaona kanisa. Jua Mackenzie, tunataka kuangalia maisha yao. Jua Mackenzie, tunataka kuangalia ibada zao. Jua Mackenzie, tunataka kuangalia fedha zao. Jua Mackenzie, tunataka kuangalia theolojia zao. Mungu ataruhusu watawala waovu waweze kushamiri, waweze kustawi, waweze kudumu. Hiyo ni Biblia. Mungu ataruhusu dumu. Mungu ataruhusu. Mtu muovu unaua watu kwa ajili ya siasa, unaua watu kwa ajili ya siasa, unafanya mtu mama anakuwa mjane, unafanya watoto wanakuwa yatima. Mtu muovu, Mungu ataruhusu dumu. Mungu ataruhusu. Biblia imesema wazi, Mungu ataruhusu waovu watawale watu waadilifu. Mungu ataruhusu. Tutaenda mlimani, tutaenda katika bustani, tulilie Bwana, na uongozi ya waovu haitadumu milele. Maana maandiko yanasema kitabu cha Yeremia 1:12, Biblia inasema Bwana anatazama neno lake kuhakikisha kwamba anaitimiliza. Bwana anatazama neno lake na amesema waovu hawatadumu, hawatadumu. Utawala ya waovu haitaweza kudumu. Kwa hivyo hiyo ndio Biblia. Kwa hivyo nataka nikwambie mpendwa, Bwana anatazama neno lake na amesema utawala ya waovu haitaweza kudumu. Fanya vyote, iba sana, fanya vile unaweza, ficha pesa katika akaunti za ughaibuni, beba sana kwa mikoba, beba, lakini Bwana hataruhusu. Uza mihadarati vile unaweza, kuwa mtu ambaye ni wa money laundering vile unaweza, lakini nataka nikuambie, Mungu amesema bayana, utawala ya watu waovu haitadumu. Hautazidi kuumiza Wakristo, hautajuana watu wakilia, kilio inafikia Bwana. Maisha ikikuwa magumu kwa watu, wanalilia Mungu wao. Watu wakikosa kujikimu kimaisha, wanalilia Mungu.
Na Mungu atakuadhibu. Hauwezi kumpiku Mungu, hauwezi kumzidi Mungu. Unaweza kuwa hapa duniani uko na cheo, unaweza kuwa hapa duniani unatambulika, unaweza kuwa hapa duniani unaweza kukwepa sheria, lakini hauwezi kumkwepa Bwana. Ndio maana nataka nionye viongozi. Somo ya leo ni kwa viongozi wale ambao wamechaguliwa, wale ambao walikuja wakatuomba kura, wale ambao walituambia ruwaza yetu ni hii, wale ambao walituambia watatupea, wakasema sana. Hapa Kenya ndio watu wanadanganya na Biblia. Watu wanachukua kiapo ili waibe, watu wanachukua kiapo ili wadanganye, watu wanachukua kiapo ili wafanye maovu. Lakini Biblia inasema Mungu ataruhusu utawala waovu iweze kushamiri, iweze kudumu. Na nimesema haitadumu daima dawama, haitadumu. Iba sana ununue. Hapa Kenya wananunua Land Cruiser the latest, wananunua Range Rover the latest. Wanaulizwa, wewe kwa mwaka moja umepata zaidi ya milioni 100, biashara gani imekupea faida kama hii? Mwaka moja. Hata wengine wanadanganya, watu waovu, watu waongo. Utawala yao haitadumu, haitadumu milele. Umetugandamiza, sasa unapanga watoto wako pia watuangamize. Umetuangamiza, umetugandamiza, sasa unapanga familia yako wachukue pia wadhifa waendelee kutugandamiza. Nataka nikwambie, utawala ya watu waovu haitatawala, haitatawala. Wakati huu ndio uko na pesa, unaweza kuonga mpaka kanisa, lakini nataka nikuambie, utawala wa watu waovu, zile vitu unafanya pale kisiri, Bwana atazimulika, Bwana atazimulika. Unafanya kisiri, unapanda ndege za kibinafsi ili tusijue ukienda nje unaenda kufanya deals, unafanya na Wahindi, unafanya na Waarabu, unafanya na Wazungu, unafanya na Wachina. Nataka nikwambie mpendwa, ule mtu muovu utawala wake haitadumu. Simaanishi tu wale watu ambao wako kwa ngazi ya juu. Nataka niseme hata yule kiongozi wa kanisa, na we ni muovu, hiyo utawala wako itadidimia. Hata ukuwe we ni ule mtu wa chief. Unajua kuna wakati mahali ambapo nilikuwa naishi, kuna chief alikuwa na tabia ya kulala na wake za watu. Bibi anakuja anapita naye, bibi wote wako sawa. Ukileta kesi, kesi ikiwasilishwa kwake, yake wake wote wako sawa. Mwanamume anaingizwa pale, anacharazwa viboko, anaambiwa enda nyumbani. Wakati unaambiwa usiangalie nyuma, mke wako anashughulikiwa. Hakuenda sana, Mungu alimwangamiza, alikufa vibaya sana, kama amekondeana sana. Utawala ya mtu muovu haitaweza kutawala. Utawala ya mtu muovu haitashamiri. Ati wakati huu sasa we ni mbunge, inakupea idhini ya kulala na wake za watu. Nataka nikuambie, hiyo tabia itakuangamiza, maana Mungu ataadhibu waovu. Utawala wa watu waovu haitaweza kushamiri, haitaweza kudumu daima dawama. Mtu muovu Mungu anamwangamiza. Hata kwa hiyo nyumba, we ni kiongozi wa familia yako, wakati we ni muovu, Mungu atakuangamiza. Atakuangamiza kwa magonjwa, atakuangamiza kwa njia ile ambayo anajua, maana mtu muovu utawala wake haiwezi kudumu. Mungu angeruhusu vijana wa Samueli, vijana wa Eli, samahani, vijana wa Aroni waweze kutawala. Mungu angeruhusu watu waovu watawale watu wangu, Mungu alikataa. Kama Mungu hakuacha wale malaika ambao walimuasi, mbona wewe akusamee? Kitabu cha Yohane natuambia hivyo. Mungu hakuwasamea, mbona asamee we mtu muovu? Unakuja kanisani na unajua jana ulikuwa wapi, unajua leo jioni utakuwa wapi, na unaingilia ratiba ya kanisa.
Ratiba ya Rema Fest, ratiba ya ile Award, ratiba zote unaingia, ratiba ya kiongozi yoyote ambaye anakuja wa kidini, wanasiasa wanajipenyeza, wanalazimisha wawekwe kwa ratiba, wanalazimisha waombewe, wanalazimisha wakuwe na declaration. Na unajua vizuri we ni mlevi, unajua vizuri we ni msherati, unajua vizuri we ni mfisadi, unajua vizuri wewe ni mtu ambaye anapora mali ya umma. Mungu ataruhusu. Utaenda muhula wa kwanza, ukijaribu wa pili, wa tatu saulike, watu waseme nini mbaya. Utawala watu waovu haitadumu, itadumu. Tunajua gavana ambaye alikuwa na kisiwa ako na mahusiano na mke wa mtu, ako wapi? Utawala mtu muovu haitatawala daima. Tunajua kuna mwakilishi wa kike wa mahali kama huko Bomet alionyeshwa akiula uroda, alikuwa exposed kwa magazeti zetu. Ako wapi? Anakula uroda na kijana fulani ambaye pia alilala na viongozi wengi wa kike. Ako wapi? Maana umeamua kuwa muovu, kukuwa mtu ambaye ni msherati, utawala wako pia inafifia. Tunajua wale watu ambao wamefanya maovu yao imekwisha. Walikuwa na jina, walikuwa wanatambulika, lakini juu waliruhusu kuwa waovu, utawala wao ikasitishwa. Inaweza kuwa sasa unajiona we ni gwiji, umetosha, we ndio kusema, lakini nataka nikuonye, nikuambie kwamba utawala mtu muovu haitadumu milele. Jenga pesa, jenga pesa, vaa saa ya milioni, jenga pesa. Ni wakati yako ya kujenga pesa. Vaa mishipi ya 50,000, vaa, tembea na pesa, hesabu pesa, fanya yote, lakini ujue utawala mtu muovu, maandiko inasema haitadumu daima dawama. Mahali huko, chukua tahadhari. Uongozi wowote ambao umepewa, hata kama ni ya hiyo kamati yako, chochote kile, hata kama ni kwa plot, epuka uovu na utadumu katika hiyo uongozi. Hiyo ndiyo siri ya kudumu kwa uongozi, kukuwa mtu ambaye ni mwadilifu. Maana kama kuna kamtu kamoja kwa hicho kikundi ambaye anaomba, atasababisha kuanguka kwako. Kenya inaomba sana. Kwa hivyo vile unaangamiza, vile unaweka kwa madeni, vile unawafanya wateseke, vile unawafanya wasage meno, vile unawafanya walalamike, ujue Bwana atasitisha uongozi wako. Viongozi wanasitishwa. Omar Bongo akakubali, mfalme anakubali kujiunga na Freemason. Ali Bongo ako namna gani? Bwana alimchapa na stroke na watu wakamuondoa. Maana mtu muovu haezi kuwa na utawala ambaye inadumu, anamaliza vibaya. Wale watu waovu wote, wale watu ambao ni wakatili, wale watu ambao wametesa watu wao, wamemaliza vibaya. Sembuse wewe, sembuse wewe, unafanya watu wanafilisika, watu wanafunga biashara, watu wanakosa kuwajibika, watu wanalia. Ukipanda gari watu wanalia, ukiwa katika kila gumzo watu wanalia, kila mahali watu wanalia, maana uovu wako ya kuiba pesa. Nataka nikwambie mpendwa, utawala ya mtu muovu haitaweza kudumu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa somo ya leo. Tuwezeshe Bwana kuwa waadilifu, tuwezeshe tupende haki, tuwezeshe tuishi maisha inayokupendeza, tuwezeshe tukuwe watu watakatifu, na usiruhusu Baba watu waovu watawale, maana umesema kwa maandiko kwamba utawala watu waovu haitaweza kudumu. Baba, chukua ushukani, tawala maisha yetu, tawala uchumi yetu, tawala viongozi wetu, wawezeshe Bwana wawe watu waadilifu. Bwana, sifa na utukufu kurudie katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Nitakuwa mtu mbaya sana nikikosa kushukuru wale ambao wanaandamana nasi katika hii huduma, wale ambao wanasimama nasi kwa maombi, kwa fedha sijaona, lakini wale ambao wanasimama nami kwa maombi, wale wanaonitia moyo, nasema Mungu akubariki. Kuona video ina vinginevyo viko pale katika YouTube. Nenda kwa YouTube moja kwa moja, anwani ikiwa ERICK Sublime, ERICK Sublime. ERICK Sublime inasalia kuwa anwani yetu, na Bwana atakutendea mema. Ningependa nikuambie tuko na shule ya theolojia ambayo imesajiliwa. Tuko na somo kama Diploma and Certificate in Theology, Certificate in Christian Leadership, Certificate in Marriage Counseling and Certificate in Entrepreneurship. Nitumie ujumbe, nipigie simu. Unaweza kututumia barua pepe mountmoracenter@gmail.com, mountmoracenter@gmail.com. Ukisema mtumishi wa Mungu, endelea kunywa uji. Kama hii ni uji, ukiangalia ni uji. Unajua watu wako na wameogopa watumishi wa Mungu, maana wengine wamekosa kuwa waadilifu. Kwa hivyo wakinywa maji, kuna watu wako na tashwishi. Wakiinua kikombe, kuna wale wako na tashwishi. Lakini nataka uniamini, ukisema mtumishi wa Mungu, nataka nisimame na hii huduma, chochote kile Bwana amekubariki, unaweza kutuma mchango wako kupitia njia ya simu. M-Pesa namba 0725 102 528, 0725 102 528. Tuko katika mtaa ambaye inaitwa Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga si geni. Unajua juzi watu walikuwa wanapatikana katika hiyo kware, siko mbali na hapo. Kwa hivyo tuko katika mtaa Mukuru kwa Njenga, kando ya hospitali ambayo inaitwa Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Kuna hospitali hizi Uhuru alijenga, Rais Uhuru, Our Lady of Nazareth Level 4 Hospital. Hapa kando utatupata. Njoo tubarikiwe pamoja, njoo tusemezane, njoo tutiane nguvu na Bwana atakubariki sana. Tuko kwa ile mikakati ya kubrand. Kwa hivyo ukikuja utapata pale jina vizuri sana ambaye imeangaza mambo ambayo inatendeka hapa, na Mungu atakutendea mema. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa majina anaitwa Onyango Eric. Usisahau YouTube ERICK Sublime, ERICK Sublime. ERICK Sublime inasalia kuwa YouTube channel yangu. Nashangaa watu wanatazama sana video tu ya harusi, watu wanaenda huko sana, ile ilishapita. Tuko kwa hii chakula cha roho, kitu ambacho kitakujenga, kitu ambacho kitaongoza mawazo yako, uwe karibu na Bwana na uone ufalme wa Mungu. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Tupatane katika makala mengine. Masalam.